Jamani, naomba niingie kidogo kwa watu wale ama vijana wenye wanafanya kazi za ulinzi. Kazi za ulinzi nawahakikishia kwamba ni kazi huonekana kama za chini sana, lakini sio hivyo. Saa hizi zimekuwa professional. Manake hata Dubai kumejengwa zaidi, hata Rome kuna walinzi huko. Walinzi si ma watchman tena, hawa ni walinzi wako na ustadi wa hali ya juu, hata wa kutegua mabomu, wako na ulinzi wa juu wa kufanya chochote. Chenye nawahakikishia ni kwamba ukiwa wewe ni kijana unafanya kazi ya ulinzi, hii ni white collar job kama zingine, ichukulie ya muhimu, ipende ile kazi. Kwanza kuna masharti ya ile kazi ya ulinzi. Ukiwa na kazi ya ulinzi sana, hutumia macho. Manake huwezi ukamwona kipofu anafanya kazi ya ulinzi. Kwa hivyo inamaanisha nini? Inamaanisha ile masaa umeingia shift yako, macho yako yakae yakiwa yamefunguka. Yakiwa yamefunguka. Tunajua kufunga macho ni kulala. Kwa hivyo unafaa ile shift umeingia, iwe ni ya mchana ni ya usiku, unafaa ukae rada mpaka siku utatolewa shift. Kukaa rada ni aje? Ukae macho na uweze kupiga patrol za kutosha huku na huku, ukiangalia pengine kuna wizi unakuwa unaendelea ama ni nini kinaendelea. Patrolling katika security ni muhimu sana, inazuia 70% ya wizi wenye unaweza kutokezea. Hata nadhani ni 85% ya wizi ambao unaweza kuwa ukiendelea. Wakati unazunguka utaweza kuona wizi ambao unaweza kuwa ukiendelea, ama utaona kitu ambacho kimewekwa pahali ambacho hukielewi vizuri, hiki kimewekwa hapo kwa sababu ya nini. Ukizunguka ule ukuta, ile fence, ile security wall ambao uko ndani yake, unaweza kuona vitu ambavyo vinaweza kukusaidia kuzuia wizi. Kwa hivyo patrolling, na uwezi ukapatrol kama umelala, ni ukuwe uko macho. Sasa ukilala hauwezi ukaweza kupatrol. Maana ushaikuwa na mtu kipofu akipatrol, ni ngumu sana. Unafaa uwe na sound mind. Wakati una patrol unakuwa akili yako ya security venye ulifundishwa uko nayo hapo tu hapo. Sio uwe una patrol na uko na shida zingine zako za huko nyumbani unafikiria mambo mengine, hapana. Ni ukiona kitu chochote unachoona ukipatrol, hata ukiona miguu yenye imepita mahali kama kumenyesha, uione hiyo miguu, unafaa uripoti mara hiyo hiyo. Kwa hivyo tunasema nini? Tunasema wakati uko kwa kazi yako ya security, kijana, kaa macho, manake pale unajua kazi ya security ni kulinda maisha ya maclient na kulinda mali yao isiweze kuharibiwa ama kuibiwa. Kwa hivyo utalindaje kama umefunga macho? Haiwezekani. Utalindaje kama upatrol? Haiwezekani. Unafaa upatrol kabisa. Unaweza kuona mahali moto umewaka, ukapiga simu ama ukapiga mawasiliano, watu wazima moto wakaja wakazima. Unaweza kuona kitu kinanyeshewa ambacho hakifai kunyeshewa na mvua. Sasa ukafanya nini? Ukajaribu juu chini mpaka kikafunikwa, hapo umeokoa hicho kifaa. Unaweza kuona wizi ambao unapangwa ama wizi unaendelea, ukaustopisha. Unaweza kuona janga lolote la pale ukaweza kulistopisha. Na hiyo ndio kazi ya security. Kwa hivyo tunasemaje, wakati umekuwa deployed mahali popote kwa kazi ya security, ukae macho. Kitu muhimu, kitu cha kwanza, ukae awake, ukae macho. Kukaa macho kutasaidia ushirikiano wako na wenzako wenye mko nao shift, manake kila mmoja anavuta upande wake kuhakikisha upande wake uko sawa. Lakini kama ukifunga macho, kama ukilala, ina maana kwako kunaweza kuingiliwa na ukasababisha hasara kwa wengine, ukasababisha wengine pia wavamiwe kupitia kwako. Manake ukilala, kwa mfano ulale, huje utolewe hizo uniform. Yule mwizi azivaa hizo uniform zako. Ashazivaa zile uniform zako, unajua ataonekana kama ni mwenzako, ni wale wenzako. Na basi mnaweza shikwa hii nyote kambi nzima hivyo. Mwenzako amevuliwa uniform, ukimwona huyo unaona uniform yangu, kumbe si anakuvuta kulalisha chini, unatolewa uniform. Estate nzima inaweza kuwa sasa iko chini ya waizi. Na kama estate nzima iko chini ya waizi, sasa kutakuwa na security tena? Hakutakuwa na security. Kwa hivyo tunamaanisha nini hapo? Ni tukae rada, tuwe tuko macho, tuko macho. Ukiona chochote tu chenye kinaweza kusababisha hatari kwa hiyo estate, ni deal nacho. Kwa nini tunakaa macho? Tunalipwa ndio tukae macho. Tunalipwa ndio tuweze kulinda mali na uhai wa makilani zetu. Kwa hivyo mahali popote, mahali popote, mahali popote unafanya hiyo kazi, hakikisha umekaa macho. Na kukaa macho, kitu ya kwanza, unajua kwanza ni maisha yako, uhakikishe yako safe. Lakini kama utalala, maisha yako yako safe. Na maisha yako yakiwa safe, basi utaweza kulinda maisha ya mtu mwingine. Na utaweza kulinda property ya mtu mwingine. Kwa hivyo tunasema nini? Tukaeni macho, tupige mapatrol. Kwa nini? Tunaweza kuona chenye kinaweza kuwa kinapangwa ama wizi wenye unaweza kuwa unaendelea ama chochote destructive chenye kinaweza kuwa, kama kwa mfano moto wa stima, pengine umepiga shoti, mvua inanyesha, tunaweza kuona tu moto tu wa makaratasi umewaka mahali, alafu tukachangamka, tukaweza kuzuia hilo janga. Hili tuzingatieni wote ambao wenye wanafanya hizo kazi za ulinzi. Siku hizi zimekuwa professional, ndio tumesema. Si kazi ujidharau, usidharau tena, ni kazi white collar job.
Na watu wako wanafanya kazi ya security, nimewambia Mungu anawainua sana. Wengi wameanza kwa hizo kazi, siku hizi ni watu wakubwa. Hata wengine wamekuwa ma MCA, wengine wamekuwa ni watu wakubwa, tuseme tu wako na mali zao nyingi sana. Msidharau kabisa.